Pendant le grand silence de Dieu, mambo yaliharibika, yalichafuka kiasi kwamba kila mtu alijitafutia place. Na ndio maana ndani ya Jeremie chapitre 29 verset 8, verset 7 na 8, Biblia inasema muniondoshee unabii wenu, mumesema kwa jina langu na sikusema. Leo hii unasikia mtu anakuambia niko na message yako, Mungu aliniambia. Mungu alikuambia wewe? Wewe alikuambia? Mwache krize kukuwa na basemesha uti Mungu alikuambia eh? Juu Mungu alikuambia unitafute. Ushakuwa Yesu. Ni ile periode watu kuliko kusema nini Mungu anasema, wanasikiliza radio, apotre fulani atasema nini, matitre zilelamuka, apotre, bishop, archbishop, reverend, zililamuka. Mais zile zote hazikukuwa na nguvu ya veritable lumiere. Na sasa unifate, ile yote ilipolamuka, Mungu akaona no, hii kiburi hii eske ndabaacha vile. Nirudie kidogo, nimekuambia pendant ce temps il y avait un reste fidèle de Dieu. Kulikuwa wenye balibakia mu Mungu. Nataka niwaambie nyewe wenye mungali basharati, msiwaze watu wote ni basharati sawa wewe. Wewe mwizi usiwaze watu wote ni wizi. Unaweza niangalia useme je, hili wane huko papa. Moi je ne suis pas kalwana. Nimeokolewa kwa neema. Mimi najua kwenye mimi natoka. Kama we unajua ke mtu anaweza okoka na ngali nafanya zambi, mimi najua ke mtu akiokoka hawezi fanya zambi. Anaweza kosea makosa fulani fulani, lakini kusema omnana okoka ina Mungu la malolo. To. Ça c'est blasphémer.